Habari ya majukumu,
Ah, safi, namshukuru Mungu.
habari ya maendeleo yako.
Mwenyezi Mungu anasaidia.
Tunataka tutazame game ya Jumapili ambayo atakuwa Young African dhidi ya Rivers United. Ni game ya marudiano. Kwanza tunataka kufahamu kutoka kwako, game hii kwako wewe unatarajia itakuwa game ya aina gani?
Nadhani itakuwa ni mechi ngumu. Ugumu utakuwa zaidi kwa Rivers United kwa sababu Yanga unajua msimu huu wamejiandaa kitofauti sana kwenye mashindano ya kimataifa, na of course luck is on their side pia, kwa sababu ya aina ya matokeo ambayo wanayapata, na hatujaiona Yanga msimu huu ikifungwa mabao matatu kwenye mashindano ya kimataifa haya. Ukiangalia kwenye hatua ya makundi, ifunga Yanga magoli matatu. The last time Yanga amefungwa mabao matatu na mtu yeyote, nadhani ilikuwa ni dhidi ya Coastal Union kwenye finali ya FA last season. So sioni hilo likitokea kwa sababu I've been watching African football kwa muda mrefu. Occasions zipo, Simba anafungwa 4 nyumbani, anakwenda anamfunga Mufulira Wanderers 5. Tumewahi kuona hapa na pale, lakini sio kitu cha kawaida. So hatutegemei kama kitatokea Jumapili, na nadhani Yanga wataenda nusu finali.
Kuelekea hiyo game watu wengi wanaamini imeshaisha hiyo. Unadhani inaweza kuwa rahisi kwa namna hiyo?
Of course football haiwezi kuwa rahisi, na kosa ambalo Yanga wanaweza wakalifanya ni kucheza mechi vichwani mwao na kuimaliza. Kwa sababu unajua mpira una vitu vingi sana. Rivers walikuwa wanamkosa star striker wao, Paul Akwa atakuwepo safari hii, so who knows, wakitengeneza nafasi na mshambuliaji ambaye ni mshambuliaji wao kiongozi akitumia hizo nafasi, obvious matokeo yatapatikana.
Kwa namna ambavyo wewe unaiona Yanga walivyocheza mechi zao za group stage, unadhani wanapaswa kureact kwa namna gani game ya Jumapili ili kujihakikishia kwenda kwenye nusu finali?
Mabao ya mapema ni muhimu, kuepuka kuconcede magoli pia ni muhimu. Kwa hivyo wakianza mechi kwa kasi itakuwa ni kitu kizuri. Kuhakikisha kwamba hawatumii, I mean, kuhakikisha kwamba hawatoi nafasi ya kujiamini kwa mpinzani, ku avoid kufanya mistakes na mengine kumwachia Mwenyezi Mungu ambaye naamini safari hii kwa upande wetu, ndio maana matokeo yanapatikana kwa timu za Tanzania.
Nafasi ya wachezaji ambao kwenye game ya away hawakupata nafasi ya kucheza, tunawazungumzia watu kama alivyokuwa na Kennedy Musonda, Clement Mzize kuelekea game hii. Unaiona ipo wanaweza kutumika na wakabadilika kitu?
Nadhani Musonda anaweza akatumika. The fact kwamba ni mechi ya nyumbani itasaidia kwamba kuna ile nafasi ya kuchukua risks ambayo baadhi ya wachezaji watakuwa wanayo, na kwa timu ambayo inategemewa kwamba itamiliki zaidi mpira, itashambulia zaidi. Nadhani tunaweza kuwaona mtu kama Musonda akiwa sehemu ya pacha ya ushambuliaji na Mayele. I think ndo jinsi ambavyo Nabi atapanga.
Jeff, Fiston Mayele yupo kwenye race ya kutafuta kiatu cha mfungaji bora kombe la shirikisho. Kwa kweli unaona it is possible Mayele akachukua kiatu na
Ya, anaweza kwa hatua aliyofikia, anaweza kwa sababu suppose akifunga bao tatu labda kwenye mechi hii, ana nafasi ya kucheza mechi zingine mbili kwenye nusu finali. So as it is sasa hivi ana uhakika wa mechi tatu za kuongeza hiyo tali ya mabao matano. Kwa hivyo nafasi ipo.
Tuitazame Rivers United ambayo ilimfunga msimu uliopita Yanga nje ndani na Rivers United ya msimu huu ambayo imetoka kufungwa na Yanga nyumbani. Ni Rivers United ambazo zinafanana.
Of course Rivers msimu huu actually ni bora kuliko wakati ule wakiwa wanamfunga Yanga. Hili ni jambo ambalo watu wanapaswa kuelewa. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikawa vimeongezeka, lakini sasa ubora wa Yanga pia, Yanga imeimprove sana kutoka kwenye timu ambayo ilicheza na Rivers mara ya mwisho hapa, na hata inawezekana pale ambako Rivers wamefikia Yanga wameovertake katika muda huo mfupi. So sidhani kama kutakuwa na relevance ya kile ambacho Rivers waliwahi kukifanya hapa. Lakini kwa swali tu la kujibu swali kwamba nani bora between Rivers wakati wanakuja na wakati huu, Rivers sasa hivi wamekuwa wanafanya vizuri kuliko wakati ule, lakini Yanga amekuwa mtu wa tofauti pia.
Sawa. Kwa hiyo nafasi ya Yanga kwenda nusu fainali iko nyeupe kabisa.
Absolutely ni nafasi kubwa. Wana by now itakuwa ni nafasi ya 90%. Mchezo ukielekea kuanza labda zitakuwa zimeongezeka mpaka kufikia nafasi zaidi ya hapo labda. So binafsi nawapa nafasi, wanao nafasi kubwa.
Yep. Na Mfumo ambao alitumia mwalimu Nabi ugenini kwa maana Nigeria, kwa ni mfumo ambao alianza kwanza kwa kupaki mabeki kama watano hivi wote aliwaanzisha. Unafikiri mchezo huu ambao atacheza nyumbani anatakiwa uanze kwa mfumo ule ule au anaweza kajilipua kupata goli nyingi?
No, kwanza nikusaidia, ikuwa mabeki watano. Nadhani defensive minded players walikuwa saba. You had three defenders ambao walikuwa ni Mwamnyeto, Dickson pamoja na Baka. Lakini mbele yao alikuwepo nani? Alikuwepo Lomalisa pamoja na nani? Juma Shabani, watano hao. Unaweza ukamwongeza na Bangala, unaweza ukamwongeza na Farid Musa pia, so at least 7 8 players. Na hivi ndivyo ambavyo timu huwa zinacheza ugenini kwenye michuano ya Afrika, kwa sababu tunajua kwamba kila mtu nyumbani kwake ndio atafanya yale ambayo anajua kwamba ana uwezo wa kuyafanya, na kule ugenini ni sehemu ambako mara nyingi unakuwa hauna control napo, utakutana na vikwazo vya hapa na pale. So ni kiasi cha nadhani game plan itabadilika, kwa sababu kwa vyovyote unajua ukiangalia trend, yani trend ya michezo barani Afrika, hata kwenye timu za taifa, always mtu anapokuwa nyumbani kwake ndio ana nafasi ya kushinda. Hata zile game nadhani kuna matokeo, kwa mfano majuzi hapa Namibia amemfunga Cameroon bao 2. Central African Republic kwenye qualifier nadhani itakuwa ni ya World Cup ile walimfunga Nigeria. So inatokea matokeo mara nyingi timu zinapokuwa zinacheza ugenini wana dedicate eneo kubwa la mchezo kwenye kuhakikisha kwamba hawaruhusu goli, na hata kama ikitokea wameruhusu goli basi asiwe mengi, iwe umeruhusu magoli ambayo unaweza ukamanage ile scoreline kwamba labda ufungwe 2-1, 3-2 au 1-0, sio zaidi ya hapo. And of course hiyo inafafanua aina ya game plan ambayo timu zinakuwa zinacheza.
Kwa sababu kama tumeiangalia Rivers United mchezo uliopita kupoteza ugenini, kupoteza nyumbani na wanakuja nyumbani na wanaelekea ugenini kwa maana kuja Tanzania. Kwa picha ya kawaida natupa kwamba itabidi waje washambulie sana. Na je, Yanga ni kushambulia sana nao au waweke mfumo wa kulinda, kwa maana kwamba
Of course, of course. Na unajua kwa bahati mbaya au bahati nzuri, hivi vitu vyote ni vitu muhimu kufanyika kwenye mechi ya mpira wa miguu. Ili ushinde mechi ya mpira wa miguu, kwanza lazima uoutscore opponent wako, yani ufunge wewe magoli mengi kumliko. Lakini beyond that lazima uhakikishe kwamba kinyume chake pia, kwamba kama ikitokea akikufunga basi asikufunge magoli mengi. So vyovyote utakavyofanya, ukiamua kujihami bado una jukumu la kufunga magoli kule, ukiamua kushambulia bado una jukumu la kuzuia huku. So inategemea tu ni kitu gani ambacho wewe utaamua kukifanya kwa muda upi kulingana na mechi ambavyo inakuhitaji.
Na mimi nikushukuru sana.
Shukrani.